Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali ipo katika mchakato wa kuboresha shirika la ndege Tanzania ATC ili shirika hilo liweze kufanya kazi kibiashara. Akizungumza mara baada ya kukutana na watendaji wa shirika hilo jijini Dar es Salaam, Profesa Mbarawa pamoja na mambo mengine amesema katika kuliboresha shirika hilo serikali imejipanga kutoa mtaji wa kutosha pamoja na kununua ndege mpya za kisasa na kwamba serikali haitamvumilia mfanyakazi yoyote wa shirika hilo atakayeshindwa kufanya kazi kwa kasi inayotakiwa.
Maofisa wengine kama hamwezi kufanya kazi ya Tanzania mtoke, lakini hatutaki watu wajanja wajanja wa kupiga piga kwenye Air Tanzania hii. Vinginevyo Air Tanzania tutaingiza mamilioni na mamilioni, haitofufuka. Hii serikali haitovumilia watu kama hao. Kwa hivyo tumeambia wenzetu tupate mambo mengi yaliyofanyika hapa, alafu tutafanya maamuzi ya Air Tanzania. Lakini uamuzi wa msingi ambao serikali umeamua, utawekeza kwenye Air Tanzania. Tutanunua ndege, lakini wale wazembe wote waanze kutoka sasa hivi. Sasa hivi mkatafute ndege bwana. Waliokuwa kuendesha ndege wakatafute, marubani sina kigumizi kwenye ile bwana.
Aidha, Profesa Mbarawa amewataka wafanyakazi wa shirika hilo kufanya kazi kwa ufanisi, uwazi na uadilifu ili kuboresha hali ya shirika hilo.
Swala jingine ambalo ni muhimu sana kwa Air Tanzania, kuwa na uadilifu. Leo Air Tanzania kuna watu wanawaajiri makapteni wanalipwa mishahara, hawafanyi kazi zaidi ya miaka 6. Tunawajua kwa majina, na hawa nimewaambia, nimewatajia mmoja mmoja. Fulani analipwa mshahara, fulani analipwa mshahara, alafu anafanya kazi nje. Haiwezekani kwa shirika hili tuendelee kuwalipa watu mishahara alafu anafanya kazi nje. Wapo wafanyakazi hapa wanaume na wanawake wanafanya kazi muda mrefu, lakini hawapati pesa namna hiyo.